Dr. Simba la Masimba Sengo, ndugu yangu, na changamoto na shida nzito. Hapo unaponiona nimetoka duka la madawa kumchukulia mwanangu dawa. Kuna changamoto zimetokea hapa, nikamtia bao, kwa hiyo kazimia. Tusilaumiane kaka, tusilaumiane. Nachotaka mimi uje sasa hivi kaka. Hebu njoo tu, hiyo tunafanyaje? Nisikilize ndugu yangu Dr. Sengo, nachohitaji mimi uje sasa hivi uweze kunisaidia kaka, tafadhali. Pesa ipo, pesa sio shida zangu. Aya, shukrani sana kaka. Aya. Wewe
Hmm?
Umefika saa ngapi hapo?
Ah, mi hapa nimefika sasa hivi. Eh.
Hebu sogea hapa.
Hapa.
Umesikia nini hapa?
Kusikia nini? Kivipi yani?
Na kuuliza hivi, umesikia nini ambacho nilikuwa nazungumza hapa?
Mimi sijasikia chochote kile. Mimi ndo kwanza nafika. Alafu mimi nilikopo zangu hivi kwa Mama Abduli, nimeenda kuchukua madeni yangu, nikapitia kwa mchumba wangu Agi, kanikanda kanda, ndo nikarudi hapa. Kwa hiyo sijasikia chochote.
Kicheko, siku hizi una mchumba na mimi Nara Bukubei sijui.
Mengine na wewe bei ya kupite. Jikaze. Na mchumba sasa hivi nimepata mchumba.
Huyo Agi ni mshangazi au kitoto cha 2000?
Yaani wewe bei kujishikilia huwezi, mtu mzima ovyo. Aya, mtoto wa 2000, mtoto mdogo mdogo, mtoto fulani hivi mbichi, alafu lipsi zake hatari. Alafu mimi siku hizi napenda kumwita Agi Nyamshepu. G oho oh.
Basi hicho kitoto cha 2000 nipatie mimi Nara Bukubei.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya sana. Yaani bora unichukue mimi mara 100 kuliko Agi. Agi mimi nampenda, nampa kila kitu, genge langu analifilisi yeye, na mimi niko tayari anavyolifilisi kutokana na mpenda na ule mshepu wake. Mimi unanichanganya, halafu nikupe. I'm ready for everything. Take it. If Vitaling is come back, take it, is over.
Ah. Kumbe unapenda michezo eh? Michezo ndo jadi yako. Sawa, unaweza kuondoka.
Ah, sawa basi, ukitaka kitu chochote, come is my gengering, everything is do it is coming, nyanyaring, tunguling, kiaziling is coming here.
Siku hizi nakula vitu vya supermarket. Toka bwana.
Chefu nyorodo, umaketi wapi we baba wewe? Madude tu yako ndani.
Yatima anateseka, machozi yanamtiririka. Baba mdogo anampa uzito wa kifungo kigumu. Haki inafichwa, umaskini unamnyemelea, lakini hakuna anayeangalia, hakuna anayejali. Alijua mapenzi ya baba, lakini sasa ni mateso. Mali ya familia imechukuliwa na yeye ni mtumwa wa miguu. Anaishi gizani, ndoto zake zimetoweka.
Halo Kicheko.
Alo, Madam Jasmine Mikope. Hapa na taarifa nyeti.
Habari gani tena hizo?
Yani nimeshuhudia tukio moja la kikatili, la kikatili. Yani nimeumia. Nimemshuhudia Bei anampiga bonge moja la mkofi makisikisi.
Mkofi?
Yani paka kazimia mtoto wa watu. Alafu nahisi yule sijui kafa, maana kawamsha zaidi ya mara 20 hajaamka.
Tume subhanallah. Jamani. Kwa nini huyu mzee anamfanyia binti hivi?
Alafu na chengine nimemsikia Bei anampigia Dr. Sengo, anamwambia aje nyumbani, aje na dawa. Hawachelewi wale kuwafikia watu kwenye nyumba na wajua. Sasa hapa Madam Jasmine inabidi twende kwenye ustawi wa jamii. Na waziri kila siku ya Mungu anasema tupaze sauti, tukatae ukatili wa kijinsia kwa watoto. Sasa hili mimi niko tayari kwa kila kitu. I'm ready to everything to take it. Yeah.
Sasa nisikilize nikwambie. Wazo uliotoa sio baya. Maana mimi hapa nilikuwa naelekea kazini. Sasa inabidi niahirishe kwenda kazini, nifuatilie hilo jambo. Natakiwa niende ustawi wa jamii leo hii ili tumalize kabisa. Maana sasa hii ishazidi.
Na mimi madam nitatoa ushahidi, alafu chengine na kila kitu nilirekodi. Nimeona kila kitu.
Basi sawa. Kama ushahidi kila kitu unao itakuwa vizuri zaidi ili tumtokomeze kabisa.
Sawa, wewe ukienda huko wewe nisitue. Sawa, okay.
Basi ya.
Okay. Okay. Oh. Sawa. Mida basi. Kuba babake. Hapa Bei tunamwangamiza. Haiwezekani. Anamfuata mtoto mdogo vile, anampiga ule mkofi. Ule mkofi wa mtu mzima ule, kampiga mtoto. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Mimi nina laana, mi ndo king wa mtaa. Alhabibi, welcome to Ngoma.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo ni mnyanyasaji, lakini dunia imejificha nyuma ya kivuli chake.
Rukaya huyo kimisodi kibibi changu mimi. Hebu acha mambo yako bwana. Toba. Sasa Rukaya, ukiendelea kulia hivi na hutaki hata mazungumzo, mimi nitaelewa ni kitu gani ambacho kimetokea. Hebu nielekeze, ni nini ambacho binti yangu amekufanyia mpaka upo katika hali hii? Tafadhali.
Hivi na Abuku, unataka kuniambia umenitoa uliponitoa huko, umeleta hapa nije mfanyakazi wa ndani?
Hakuna. Ashindwe. Nani kakufanya mfanyakazi hapa ndani? Wakati wewe nimekuleta hapa nyumbani uje unijali mimi, unifanyie mambo mazuri mimi na unitibie mimi kama unavyowatibiaga watu hospitali. Ai, nani kakufanya wewe mfanyakazi wa ndani?
Huyo unayemuita binti yako amekuja hapa ananifuata ananiambia mimi nimpe chakula. Hivi kweli jamani, mimi nimekuwa yaya?
Hapana, wewe ni Rukaya Kipini. Nani kakufanya tena wewe yaya?
Mbaya zaidi ananikolomea, ananipandisha na kunishusha kweli.
Pole. Hizo dharau. Mtoto mdogo anakutia masinki, anakupandisha na kushusha. Dharau hizo. Dharau, na ndio maana nimemtia adabu, nimemtia makofi, yuko na garagara huko chini. Tafadhali kipenzi, nisamee mimi.
Nisikize nikwambie. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, naenda kuchukua vitu vyangu na naondoka. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule aniletee mimi dharau. Yaani toka nimezaliwa ndo kwanza leo napata dharau kubwa kama vile. Hivi kweli jamani, hivi kweli?
Fanya hiyo mama, usiondoke. Basi usiondoke. Nisha misi vitu vyangu bwana. Rukaya Kipili bwana. Hii Bibi Chabu, mimi ndani ya usi yangu mimi. Sikiliza basi, sikiliza. Hebu nisikilize nini. Kwa kosa ambalo amelifanya binti yangu, aisee, namwanzishia dozi ya kipigo. Yaani akiamka pale ni kipigo, akikaa ni makofi, akiamka na mkinda, akichuchumaa ni kichula chula. Relax, kila kitu nitakiweka sawa. Nitajua namna kumfundisha aelewe namna kutofautisha kuwa kuna msalaba na jumlisha na kuna x na kuzidisha. Kipenzi,
Najua kama kuna tofauti yangu mimi na yeye.
Lazima atambue kwamba wewe ni VIP. Hata peponi kuna VIP. Na kama pepo basi wewe Firdausi, pepo daraja la juu kabisa ambayo Mtume ametuambia. Wewe huyo. Kwa nisamee ni Lazizi, eh? Nisamee mampenzi.
Nifute machozi.
Toba. Toba. Sasa baby, mbona machozi yenyewe hayapo? Hauna umeliedhani kwa ndani? Ndio. Basi tuseme family. Chakula vipi? Kimekuiva? Bana, nataka nikibondele mbali ulivyokuwa unapika, pishi lilikuwa linanukia mtaa mzima. Wanaambia Narabuku, kuna shughuli nyumbani kwako. Kuna shughuli nyumbani kwako. Naambia mama Masotojo hayo kwa mtoto mkali kutoka Kawe anapika. Wamesikia kwa mtaani.
Chakula tayari.
Toba. Sasa ngoja nikaoge, nije nikibaruze, niandalie mapenzi.
Nisikize nikwambie, mimi hapa unavyoona tayari nishakumisi.
Yaani umeninisi na usemi.
Ndio nishasema sasa. Kwa sasa hapo unatakiwa ule kwanza, alafu ndo unakula.
Yaani Rukaya Kipini unamaanisha kwamba niende nikale alafu ndo nile, si ndio? Ai, mbona shega? Mimi mwenyewe masuala kubaluza. Ai, yaani kama unanibilivu wewe ni bilivu tu, kama unanimisi wewe ni misi tu. Mwanangu doni huyo please ya. Twende nikabaluza chumbani.
We baba, yaani umezoea kwa Mkapa tu.
Unamaanisha nini sasa?
Hivi we baba, unataka kuniambia siku ukipewa mechi viwanja vingine utaweza kweli wewe? Nakuuliza. Aya, tuseme leo umepewa mechi Chamazi, utaweza kucheza kweli wewe? Tuseme uko Morogoro mbali na uliatua utakuwa una. Je, hapo Zanzibar uwanja wa Amani, we baba utaweza kweli wewe? Wewe mshamba wapi wewe?
Mshamba kutoka Mwanza, Msukuma mjanja hapa. Shida unajua ni nini? Nilikuwa sijakuelewa. Lakini mimi kiwanja chochote napiga mbongi. Yaani hata ukisema twende CCM Kirumba na kiwasha. Uniambia hata twende KMC ai na kiwasha. Uwanja wote unachagua. Hata ukisema twende Santiago Bernabeu ai na baruza mimi.
Usianze kujinadi hapo, kaa benki mpya nafanya matangazo. Sikiza nikwambie, leo chumbani hapana. Yaani leo tunakiamshia hapa. Sijui unanielewa vizuri, hii show inapigwa hapa hapa. Yaani nataka tutimue timue vitu hapa, hata ikiwezekana kupanda pale juu ya nini pale, inaitwaje ile?
Kwenye feni.
Hata tukipanda pale juu ya feni, mimi kwangu poa tu, lakini mechi tunaipigia hapa hapa. Alafu tukishamaliza sasa, huyo unayemwita binti yako huyo atapanga panga makochi hapa, ataweka vitu sawa, kama kurudisha feni juu atarudisha, na mambo mengine anaendelea. Chap bila kuchelewa.
Shega hiyo imeisha, napenda kubaruza.
Basi tubaluzane.
Toba, toba. Ni tena, mbona unachukua kurungu utakwenda na wapi? Ukae bwana. Hii navua mwenyewe.
Jamani, wakulungwa kwenye kichwa.
Mila na desturi na tamaduni zetu Mwafrika.
Tuachane na hayo. Hebu tufanye hapo. Ai, mbona ngoja nifanye kwa hivi. Kazi basi. Aya, tufanye chap chap basi.
Ndovuaje basi. No, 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 jamaa toba, vua toba. Kuna shida kidogo kipenzi Rukaya Kipini.
Kumekucha. Aya, shida gani?
Maji yameisha kwenye tenki, ndio maana hayatoki.
Hivyo Narabuku, ilikuwaje kuwaje mpaka umesahau kujaza maji kwenye tenki? Jamani, jumba lote sasa hivi tunahangaika na maji kweli? Ah.
Sio mimi kipenzi, ni huyo binti yangu huyo, oh, kichwa kigumu Dakomwe ndo huwa anampaga utaratibu wa kujaza maji. Nadhani alipitiwa tu.
Kwa hiyo mimi nikamkumbusha?
Hapana, nitamkumbusha mimi kwa mabao, nitamkerebu. Relax mama. Mtu mbona vinazungumzika hivi? Sasa nisikilize. Zunguka hapa, pita. Ukienda kule utaiona mita fungua maji.
Wewe sijakusikia au? Yaani mimi tena nizunguke nyuma ya nyumba nikajaze maji?
Sasa unaenda kufungua tu maji yanaingia kwenye tenki na kubebea kama tanga, nenda kukukosha.
Ha, we baba, hiko ndo kilichonileta mimi hapa?
Hapana mama, kazi yako moja tu, kuja kunihudumia mimi na kunitibia mimi kama unavyowatibiaga wagonjwa huko, lakini ni inavyotokea emergency tunafanya.
Sasa kama ni hivyo, mfate binti yako, nenda kamwambia kajaze maji.
Binti mwenyewe kalala yule. Toka nimpige kerubu moja la mwana ukome kalala. Sasa acha naye.
Mi bana siendi bwana. Ah.
Nenda bwana. Nenda kibibi changu hicho. Kimilinda changu hicho. Ah, nenda bwana.
Sasa mimi nitafanya kazi ngapi jamani? Nitafanya kazi ngapi na Labuku? Tukubaliane. Naenda kujaza maji. Ila chumbani kuna vitu vingine tutakupunguzia.
Na we koma we, unipunguzie vipi? Nenda bwana baba. Usinipunguze pakeji yangu, pakeji hapo. Mixa mchanganyo unapenda wewe pia. Wewe Lukaya mampenzi?
Nini tena jamani?
Ai, ntikisie moja moja bwana mwenzako. Ntikisie tena ni enjoy. Fanya tu kwa ajili yangu mara moja. Toto la mama Zaidi, toto la mama Zula ni enjoy.
Kidogo.
Toba. Basi basi, inatosha. Wanangu, kitoto kinanyumbulika hicho, na waibieni siri, yani kinanyumbulika tayari yani. Yani ni mwendo mibaluzo, tunabaluzana. Na hapa hivi tunajaza maji, nenda zangu kuoga. Nikitoka kuoga na kula chakula, nikimaliza kula chakula tunaenda kubaluzana. Yani ni mwendo wa baluza mani. Yani ni umu tu. Umu tu Na waibieni siri ona. Toba yanatoka. Wewe pole. Kuna nini huko? Eh? Kipenzi. Umeumia au?
Bora hata ningeumia. Yaani wallahi bora hata ningeumia. Najua mpenzi wangu ningekuja ukanipoza maumivu yangepungua.
Ndiyo.
We baba.
Eh?
Narabuku umeua. Mama we. Mungu wangu. Nimekoma mimi jamani, hapo ipole mwenye kiranga jamani.
Wewe. Tumeua.
We, sio tumeua, nimekosea. Narabuku umeua. Mama we. Mungu wangu. Nimekoma mimi jamani, hapo ipole mwenye kiranga jamani.
Wapi? Saa ngapi? Mimi mwenzako si hata kuoga hata simizi hata inzi pa sijawahi. Wewe nimeua saa ngapi?
We baba, hivi ninavyokuambia hivi, nisikize kwa makini. Si hujawahi kuanza la panzi. Sasa leo nyumbani kwako we baba umeua. Ule binti yako kwa nakwambia kila nikimwamsha binti amki, yani kakakamaa tu, damu haitembei, atikisiki, afanye kitu chochote. Ninavyokuambia nimetumia mbinu zangu zote za udaktari, lakini haamki.
Wewe Lukaya, hebu acha basi eh? Yaani umetumia hata namna zako za kidaktari, namna zako za ambavyo umesomea kumwamsha hajaamka yani.
Wewe, hebu naomba nitolee wage wage wako. Hivi nakwambia unisikie au unajitia kichaa? Nakwambiaje, nimetumia mbinu zangu zote za kiudaktari, yule msichana Narabuku haamki.
Mungu wangu. Narabuku naangamia mimi. Narabuku napotea, toto la mama Zedi, toto la mama Zura naangamia. Sasa tunafanyaje mpenzi?
We chizi nini we? Tunafanyaje na nani? Tunafanyaje unafanyaje? We baba, miaka 30 jela, aso kweli. Ndio kwanza hata miaka 20 ngapi sina mtoto watu. Ukiongeza miaka 30 sijawa mzee.
Yaani ujana wangu hata sijala vizuri, maskini ya Mungu, mtoto wetu ndo kwanza nimeanza kupata pata viela. Hasa miaka 30 jamani, jela na labuku inakuwaje jamani mimi? Ah! Nisikize nikwambie baba. Yaani hapa ninavyokuambia, naingia ndani, nabeba vifurushi vyangu naondoka.
Ah, tusifanye leo bwana mpenzi wangu. Ah, si ndo kwenye shida la.
We koma. We baba koma, jishikilie. Shida zenyewe hizi za kujitakia. Jela ile na labuku. Na labuku jela. We mpuuzi unaenda kupotea, unajua fanya masiala eh?
Si nimefanya kwa ajili yako.
Kwa ajili ya nani? Koma, shika adabu yako. Tena ukome kabisa. Funga la bakuli lako watu wasije wakakusikia kajua mimi nahusika mtoto wa watu. Wewe unajikuta Idi Amin dada eh? Unajikuta Idi Amin dada eh? Sasa ngondo ile baba. Naondoka na kuacha. Na kuanzia leo hii we baba tusijuane. Yaani fanya kama hujawahi kuniona.
Wewe.
Koma!
Rukaiya. Toba. Toba. Imekwisha ni. Imekwisha na Labuku bei.
Nani atamwokoa yatima huyu? Machozi yake yanayosema kila kitu. Baba mdogo ni mnyanyasaji, lakini dunia imejificha nyuma ya kivuli chake. Mchana mchana anapata kilio, kusikiliza